Yanga amelipa deni la Simba ambalo Simba alitundikiwa deni lile kutoka kwa Raja Casablanca. Lakini mbaya zaidi ama kizuri zaidi ni kwamba tunakutana na mchambuzi. Tunazungumzia mambo kadha wa kadha. Moja wapo ya mambo ambayo tunazungumzia ni habari nzima ya basi la Simba, lakini kikubwa pia ni mrejeo wa game zile mbili ambazo zimechezwa weekend iliyopita, inamaanisha Jumamosi na Jumapili. Bwana huyu ni Elisa, na moja kwa moja bila shaka ushawahi kumuona katika namna moja ama nyingine, na huyu anazungumza hapa. Bwana Elisa, tuna habari nzima ya basi la Simba limeonekana likiwa linapiga reverse kwa umbali mrefu kiasi fulani hivi. Yaani ilikuwa majaribio ama ilikuwa ni ubora wa basi kuonyesha kwamba lina ubora gani?
Kwanza vyote vyote vinaweza vikawa ni majibu. Inaweza ikawa ni ubora wa dereva, alikuwa anaonyesha kuwa watu yeye ni dereva mzuri, lakini pia ni kuonyesha watu kuwa kuna basi. Lakini kingine kwenye tamaduni zetu za Kiafrika unazijua, watu wengi wanashumu na mambo ambayo ni ya kitamaduni zaidi, kuwa baada ya kuingia yule basi kufanya hivi labda ni masharti au nini, huko si hatuhitaji kuvijua zaidi, lakini kila mtu anazungumza la kwake. Kikubwa sana kwa basi ambalo limeonekana la Simba walichokifanya, mi binafsi sikupenda. Mi binafsi kwa sababu hauwezi ukafanya kitu kama kile. Unajua ukifanya kitu kama kile kama taasisi, kila mtu atakuwa anazungumza la kwake. Na taasisi basi wangekuja kutoa jibu, kwa nini lifanye vile. Leo hii utaniuliza mimi kuwa kwa nini kifanyike vile, nitakuwa na jibu labda dereva alikuwa ni bora zaidi, lakini kuna mshabiki mwingine. Mshabiki yeye atachukulia mambo mengine ambao ni tamaduni ambazo sio nzuri. Sasa unapokuwa unawachukua kila mtu ana majibu yake, hilo sio jambo zuri, na unaenda kuchafua brand ya taasisi. Sasa kama brand ya taasisi unaenda kuichafua wewe mwenyewe binafsi, nani atakayeenda kukutetea? Sasa vitu kama hivi, wao wenye taasisi ndio waliotakiwa kuja hewani na kuzungumza kwa nini limekuwa vile, kwa nini imekuwa moja, kwa nini imekuwa hivi, ili kila mtu, hata sisi wachambuzi, tupate sehemu ya kujua kuwa kumbe gari limerudi reverse kwa sababu hii. Lakini sasa hivi hapa kila mtu atachukua ya kwake, wenye majibu sahihi ni wenyewe Simba. Lakini kwa hivi sasa utamsikia mshabiki anasema labda ile gari kuna sehemu ambao watu wameenda, au kwa sababu moja Raja ilitakiwa gari lirudi vile ili Raja afungwe, lakini labda kuna masharti hivi. Sasa unaenda kila mtu anakuwa na majibu, na ndio maana kwenye taasisi, ili usichafue taasisi, ni lazima mkubaliane kitu kimoja na mrudi mje na taarifa ambayo inazungumzia kwa taasisi. Ila mimi binafsi naamini labda ni ubora wa dereva na alichoamua mwenyewe dereva, ila Simba kama Simba wenyewe ndio wanatakiwa kuja kutuambia kwa nini gari limerudi reverse.
Sawa, ndicho ambacho anakizungumza Elisa kwamba kuna mambo mawili. Kuna swala zima la kuonyesha ubora wa kile chombo cha usafiri ambacho ni lile basi la Simba, lakini pia kuna habari nyingine ya kwamba kuna masuala ya mila na desturi, kwamba tushazoea kwamba Kiafrika unaponunua usafiri wa namna yoyote ama unapofanya kitu cha namna yoyote cha maendeleo ni lazima ukipoze. Ukipoza kuna vitu vingi. Kuna watu wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanamwaga uvumba na kila kitu, lakini kwa uhalisia ni kwamba kitu ambacho tumekiona pale kwa Simba ama kwenye basi la Simba ni kimoja. Kuna uwezekano mkubwa kwamba basi la Simba lilikuwa limekosa uwezo wa kuweza kugeuka katika eneo lile, lakini pia ile clip haituonyeshi moja kwa moja kwamba sehemu video imeanzia, yani basi limeanzia ile reverse wapi na kuweza kuishia wapi, kwa sababu ile ilikuwa ni clip na ilikuwa na end point na starting point. So hiyo sio shida yetu, lakini kubwa ni kwamba Elisa ameweza kuzungumza hivyo, na yeye kama mchambuzi majibu yake pia yanatosheleza, na kama una majibu mengine tofauti na kile ambacho amezungumza Elisa, dondosha comment yako kwenye video hii. Lakini mbali na hivyo bwana, ni mrejeo wa game ambayo amecheza Simba Jumamosi na game ambayo amecheza Yanga Jumapili. Hizi game zote zimekuja matokeo ambayo wengi walikuwa hawajatarajia. Yanga matokeo ambayo amepata wengi hawakutarajia, lakini pia matokeo ambayo pia Simba amepata wengi hawakutarajia. Imekaa hivyo kwa Elisa kama mchambuzi.
Nianze na game ya Simba ya Jumamosi. Game ya Simba naweza nikazungumza, Simba kwanza walikutana na timu ambayo ina quality nzuri sana. Ubora wao unaona kabisa ni kitu ambacho kila mtu anaivunia hawa Raja Casablanca. Nikukumbushe Raja Casablanca mwaka 2021 walicheza kombe la shirikisho makundi. Walikuwa wao pamoja na Namungo na Pyramid. Hawa kati ya hawa pamoja na Nkana. Hawa watatu ambao Nkana, Pyramid pamoja na Namungo wote walifungwa nje ndani. Na alicheza akafunga magoli 18 na hajaruhusu goli. Sasa unaona ni timu ya namna gani? Lakini kitu ambacho kimewastajabisha wengi, unajua watu wengi wa Tanzania wanakuja kuzungumzia ubora baada ya timu kufungwa. Wakati tunazungumza sisi kama wachambuzi, Raja wanacheza vipi? Watu wengi walikuwa bado hawajatuelewa. Watu wengi wakaenda na kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Ni kweli kwa Mkapa hatoki mtu, lakini hatoki mtu kwa njia gani? Kwanza uwe na maandalizi mazuri, lakini pili uwe na quality nzuri ya wachezaji. Simba juzi walicheza vizuri. Usije ukashangaa Simba wanaenda anacheza na Namungo ama na Azam.
Wakamfunga Simba kwa kikosi kile kile na performance ile ile, kwa sababu moja, bado ligi yetu haijafika kwenye ile quality. Sasa unapoenda kucheza na timu ambayo ipo kwenye ubora mkubwa, ni lazima waheshimu. Simba hakufanya hiyo heshima kwa Raja Casablanca, na ndio maana wakaenda akafungwa. Lakini pia ukiangalia watu wengi wanamlaumu sana Sawadogo, kuwa Sawadogo kasababisha eneo la katikati. Lakini ukiangalia kabla ya kumgusa Sawadogo, tuangalie defense ya Simba. Walikuwa wanaachiana sana nafasi. Angalia goli la pili ambalo limefungwa na Sofiani. Goli ambalo linafungwa, Sofiani anatoka katikati ya mabeki ya Inonga pamoja na Onyango. Anatoka katikati yao. Maana Onyango alikuwa hapa, mwingine alikuwa mbali. Yeye anatoka katikati yao, anaenda anafunga goli. Ilikuwa hakuna ile kuwa mimi nimefanya mistake, kuna mwingine ambaye yupo karibu yangu atakuja atasawazisha hii mistake. Na ndio maana Simba akaenda kuruhusu magoli. Lakini hata wakati Shomari Kapombe ama Zimbwe Junior wanapanda, Mohamed Hussein Tshabalala, nani anaenda kufanya movement ya backup, kwa nani anaenda kuwasaidia? Kulikuwa hakuna mtu kama huyo. Unapocheza na timu kama hizi kubwa, hizi timu hazichagui kucheza mpira, zinachagua matukio muhimu. Kwenye mpira tunazungumza, piga pasi sahihi, fika kwenye eneo sahihi na ukimbie mikimbio sahihi na yenye maana. Usije ukaona unakimbia uwanjani tu, unakimbia unaenda wapi? Tukiangalia goli kama lile la kwanza, Sawadogo ni kweli alikuwa anakimbia, lakini ukimuuliza alikuwa anakimbia anaenda wapi? Alikuwa hakimbii kwenda kumkaba mtu, alikuwa anakimbia lakini haijulikani alikuwa anakimbia wapi. So unapocheza na timu kubwa, ukifanya makosa madogo madogo kama haya, ambapo kwenye ligi yetu hauwezi ukaadhibiwa kwenye makosa kama haya, ni lazima utafungwa. Na ndio kitu ambacho kila siku nazungumza. Baadhi ya timu za kimataifa zinatuadhibu sisi wa Tanzania kwa sababu kwenye ligi yetu hakuna ule ubora ambao mtu unaweza ukafanya kosa na mwingine akaja kusawazisha. Mfano ni goli ambalo Simba amefungwa goli la kwanza. Leo hii ni kiungo gani ambayo ni Mtanzania kosa litafanyika pale na ataenda atafunga pale, mwingine atahitaji atulize mpira, angalie apige pasi. Lakini wachezaji wenzetu wa kule wanajua nini wanachokifanya na ndio wameenda kufanya kazi. Kingine ni umri wa wachezaji. Ukiangalia umri wa wachezaji wengi umri wao ni mdogo. Sasa ni lazima timu zetu zianze kuwekeza sana kwenye vijana, kuamini kuwa mpira wa vijana ndio kila kitu kwa hivi sasa. Ila matokeo yaliyopatikana, Simba ameenda kuzidiwa kwenye ubora wa timu ya Raja Casablanca, sio vitu vingine.
Vipi kwa Yanga?
Upande wa Yanga walikuwa vizuri. Ukiwatizama Yanga walivyocheza, kwanza wameheshimu sana TP Mazembe. Ukiangalia TP Mazembe alivyokuja na Yanga alivyoenda kucheza ni vitu viwili tofauti. Yanga kwenye mechi alikuwa anabadilika kila dakika. Kuna muda alikuwa anaenda na back three, mabeki watatu, yani Mwamnyeto, Bangala pamoja na Dickson Job. Lakini muda huo huo kuna muda anaenda na back five. Ina maana anarudi Lomalisa, anarudi Juma Shabani, wanakuwa mabeki watano. Lakini kuna muda huo huo anabadilika, anaenda na 4-3-3. Unaona kabisa ni timu ambayo kila muda ilipokuwa na mpira wanajua ni muda gani wa kubadilika, muda gani wafanye warudi wa defense. Kikubwa hata kwenye line up. Unajua wakati kocha Mihayo wa TP Mazembe anaangalia line up, alikuwa haamini kuwa Stephane Aziz Ki anaenda kukaa benchi, na hata sisi wachambuzi hakuna aloamini kwa Stephane Aziz Ki anaenda kuanzia benchi. Hakuna mtu aloamini kwa Bakari Mwamnyeto ataenda kuanza kwenye hii mechi. Sasa unaona kabisa ameanza kuvurugwa. Alienda kucheza namba 10 ni Mudasiri. Mudasiri alianzia kukaba kuanzia juu. Unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri na kila mtu alikuwa anacheza. Na Yanga alichoenda kukifanya nao ni kama vile nilivyokuambia, Simba alikosa. Walikuwa wanafika kwenye eneo sahihi kwa kila muda, lakini pia hata pasi walizokuwa wanazipiga walikuwa unaona kabisa wanapiga pasi sahihi, walikuwa wanafanya matukio yao kwa muda sahihi, na hata mabadiliko ya mwalimu. Kuna muda wa mabadiliko ya mwalimu, hata mimi mchambuzi nilikuwa nawaza haya mabadiliko kwa nini anafanya. Unaenda kumtoa yani Kibangala unamuingiza Zawadi Mauya, ni kwa sababu moja. Unamuingiza Zawadi Mauya tayari yani Kibangala kasharudi nyuma. Unahitajika kiungo ambaye atakuja atakuwa anachafua zaidi na anacheza tough game zaidi ili ajilinde. Lakini muda huo unamuingiza huyu Mzize pamoja na Kisinda.
Mzize.
Unapomuingiza Mzize na Kisinda, unaona kabisa unahitaji counter attack, na counter attack ndio imeenda kufanikiwa na akafunga goli la tatu. Sasa unaona kabisa kitu cha kwanza cha Nasreddine Nabi alienda kufanikiwa sehemu ya kwanza kwenda kumsoma TP Mazembe anakujaje, na TP Mazembe kikosi chake alichoanza nacho Ni kile kile kilichoanza dhidi ya Bamako. Ina maana hakubadilisha mtu yoyote. Wakati amezidiwa kwenye kiungo wao ambaye ametoka kaingia Mukoko Tonombe, yule ndio kiungo ambaye TP Mazembe wanamtegemea. Ni kama vile ubora wake wote ulienda kunyonywa kwenye eneo la katikati na akamuingiza Tonombe Mukoko. Wakati anamuingiza Tonombe Mukoko tayari ameshachelewa, kwa sababu tunazungumza ukiwa kwenye michuano ya kimataifa unahitajika kila nafasi unaipata uitumie. Na Yanga baada ya kupata goli la kwanza wakarudi kwa haraka na akafunga goli la pili. Pale hata ningekuwa mimi ndo kocha, ni lazima utachanganyikiwa na kuangalia ni kitu gani ambacho utakifanya. Ila kwa performance ambayo Yanga jana wameionyesha ilikuwa ni performance bora, na sasa tunaanza kufikiria kwa Yanga wakiendelea hivi unaweza kumuona robo finali, lakini bado Yanga ingekuwa na quality kubwa ndo tungesema hata ubingwa anaweza kuchukua. Ni hivyo, eneo la katikati wapo vizuri sana. Issue ya Yanga ni eneo la pembeni ya uwanja. Eneo la pembeni ya uwanja sasa tukizungumzia Tuisila Kisinda kuanzia ameingia, kafanya kitu gani muhimu? Mtu ukiondoa lile goli lake, kitu gani ambacho amekifanya? Hakuna kitu kama hiko. Sasa ni lazima Yanga wenyewe waangalie hata kumtengeneza Faridi Musa kurudi sasa kuingia kwenye kikosi na kuonyesha ubora zaidi. Lakini ukiangalia Yanga alivyocheza ilikuwa ni vizuri sana, na hao wao wenyewe wameenda kudhihirisha kuwa kuna muda quality ya mchezaji moja moja ndio inaenda kuamua mechi. Na ukiangalia hawa wachezaji wa Yanga kuna wachezaji karibia 6 walioanza walishawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Ina maana ni wachezaji ambao wanajua hii michuano. Ukimchukua Kisinda mwenyewe, yani Kibangala, Juma Shabani, ukimwangalia Joyce Lomalisa, hawa wachezaji wote Jazi Morocco, Fiston Mayele walishacheza wakiwa na AS Vita fainali ya kombe la shirikisho na wakafungwa. Sasa unaona kabisa ni wachezaji ambao wanajua michuano inahitaji nini, wanajua kitu gani ambacho wanakifanya. Na ndio maana hata Nasreddine Nabi alichokifanya hakikumshangaza. Lakini kingine, Nasreddine Nabi alishawahi kufundisha Kongo FC Lupopo. Sasa kama umeshawahi kufundisha Kongo, unajua tabia za Kongo zinakuwaje, unajua timu ya Kikongo inachezaje. Sasa ilikuwa haimpi nafasi kubwa sana kusema hawa ni wageni. Yeye anaamini mbinu ninazoenda kuzitumia ni hizi, na ndio maana amefanikiwa.
Sawa bwana, anazungumza Elisa hivyo, na hapa tunaelekea tamati, lakini kabla ya kwenda tamati nikuulize Elisa. Sasa hapa Nabi, pale Robertinho, nani anamchukua?
Mimi binafsi ningeondoka na Nabi kwa sababu Nabi kwanzia amekuja kwenye ligi yetu kuna kitu cha kitofauti amekionyesha. Nabi, nitakukumbusha mechi dhidi ya Simba ya Mwanza nusu fainali. Alienda na back three. Hakuna mchambuzi yoyote yule aliyotegemea kuwa ataenda na viungo wengi na kwenda na back three, lakini alifanya hivyo. Unakuja mechi dhidi ya Club Africain, unaona kabisa kikosi chake anavyokichukua. Nasreddine Nabi ni muumini sana wa kabla yeye hajacheza na wewe, anahitaji kukusoma wewe na akujue ndo aanze kupanga line up yake. Lakini pia hata mechi inapoendelea, Nasreddine Nabi anajua kumsoma mpinzani, na ndio maana kuna muda kwenye ligi yetu unamkuta akishazidiwa, lakini anafanya sabu, anaenda na anapata matokeo. Kwa sababu moja, ana uwezo wa kumsoma mpinzani wakati hajacheza naye, lakini pia hata wakati mchezo unaendelea ana huo ubora wa kumsoma mpinzani.
Bwana, huyo ni Elisa na tunashukuru sana kwa kile ambacho ameweza kutupatia kwa siku ya leo. Ni mrejesho wa michezo ambayo imechezwa katika weekend hii. Mchezo Simba akipiga dhidi ya Raja Casablanca na kupoteza, lakini pia Yanga dhidi ya TP Mazembe na kuweza kufanikiwa kushinda. Na kikubwa zaidi ni kwamba yeye amesema anaweza kuondoka na Nabi na kuweza kutaja sababu zake hapo, na kikubwa ni kwamba umepata mrejesho mzuri, kwa sababu tulikuahidi kwamba tutahakikisha kwamba unapata kila kitu kuanzia maandalizi, siku za game, lakini pia na mwisho wa game, na hiko ndicho ambacho tumefanya. Nikwambie tu endelea kuamini channel yako ambayo unatazama sasa hivi, na usahau ku like, comment and subscribe to this channel. Asante sana na nikutakie wakati mwema, kila la heri.